Wa West TV.
Ni mwalimu ambaye ni objectively, umeelewa eh? Kwa hiyo ataangalia aina ya mechi tunaenda kucheza nayo. Sawa eh? National Al Ahly ni timu kubwa, kwa hiyo atajua haikabili vipi National Al Ahly. Mimi naamini mpaka sasa hivi Robertinho kashaangalia mikanda yote ya National Al Ahly. Kashaangalia acheze nayo vipi. Kwa sababu mwaka jana tuliambiwa tuna timu mbovu. Lakini mwisho wa siku Wydad Casablanca anakuja kukutana na Simba hapa 1-0 kule 1-0, tunaenda kwenye matuta kwa sababu ya mbinu bora za nani? Za Robertinho. Kwa hiyo mimi naona mwaka huu wakishaanza hao, sawa eh? Kipindi cha pili Kibu Denis anaambiwa nenda nje kapumzike, anaingia Miquissone kule, Chama nenda kapumzike, anaingia Saido, anakuja anaingia Onana upande wa kushoto kwenye midfield pale, tushashinda goli 3 tayari. Mzamiru anaambiwa kapumzike, anakuja kata umeme hapa, Mafia Putin. Umeona Simba hiyo? Kwa hiyo mimi Simba sina wasiwasi. Na mbaya zaidi unaweza ukashangaa Robertinho kwa sababu ni mtu wa mbinu. Unaweza akaanza na back three hapo. Sababu Kennedy sasa hivi amewaka, sio mchezo. Anaweza akaanza na Kennedy, Inonga, Shemaloni Fondo akacheza namba 6. Siku hiyo usishangae. Alafu Kanu nani? Fabrice Ngoma akaja wapi? Akaja kucheza namba 8. Kwa Robertinho usishangae. Si unaona juzi alimtoa nani? Kibu Denis. Yaani watu wote walishangaa, anamtoa Kibu Denis anamuingiza nani? Israeli Mwenda.
Chama dakika 50 na ngapi Chama anatolewa.
Anatolewa Chama, anatolewa nani? Anatolewa Saido. Hapo timu iko ngoma moja moja. Watu wote tumevurugwa. Sema kwa sababu mimi wakili wake ninajua kashanipigia simu. Kwa nini namtoa Chama, kwa nini namtoa Saido? Yaani timu matokeo yako parallel. Moja moja hapo anatolewa Saido, anatolewa Chama. Umeona mziki huu? Watu wanaenda wanapata goli la pili. Tunapata goli la pili, baadaye ndo katumaliza kabisa. Akatoa Kibu Denis akaingiza nani? Akaingiza Israeli Mwenda. Kaimarisha ulinzi, mechi imeisha. Pointi 3 muhimu kama kawaida yake, akipewa mic, objective, objective, objective. 3 point is very important than anything. I say thanks to my player because they play good, they play well, they follow my instruction. Huyu ndo Robertinho bwana. Umeelewa? Kwa hiyo sisi no doubt mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 20. Sasa kikubwa, ndugu waandishi, kwenye haya makundi yetu. Kwenye makundi yetu sisi tunaona huku tuna Wydad, tuna nani? Tuna Jwaneng Galaxy. Hawa wamba hakuna hata mmoja ambaye hajakutana na kiama cha Simba. Wote washakutana na kiama cha Simba. Wydad anaijua Simba vizuri, huyu ASEC Mimosas anaijua Simba vizuri, na huyu Jwaneng Galaxy anaijua Simba vizuri. Although ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy hawajawahi kupata bahati ya kukutana na Simba iliyokuwa bora. Hawa walicheza na Simba ya watoto ile wakati tushauza Miquissone, tushauza Chama. Sasa wamba wamekuja, watakuja kuonyeshwa hapo showbiz inakuwaje? Maana yake Simba sasa hivi ni showbiz. Kwa hiyo kwenye makundi mimi huku nshanda robo. Yaani huku hiyo inakili hiyo. Hapo iposti mara mbili mbili. Simba huku tushanda robo. Yaani sisi sasa hivi akili yetu tunapiga plani jinsi gani tunaweza tukatoka robo finali kwenda nini nusu. Na ndio maana Mr Objective yaani sasa hivi anatengeneza mifumo ya kutoka robo kuelekea nusu. Sio kucheza makundi. Makundi sisi tunacheza na nani hapa? Tuna pointi 13, mimi nafunga huku. Kwa mpinzani huku kwa mtani. Mtani sasa huku ndo ana balaa. Kwanza National hajawahi kukutana naye miaka 10 iliyopita. Yaani current Yanga hajawahi kukutana na National. Ukimuuliza mtani anakuambia history tulishamfunga huko 2014 huko. Lakini mimi kumbukumbu yangu inanipa 13, 14 mpaka 15. National Al Ahly haiko katika kiwango bora. Umeelewa kwa nini? Kwa sababu nchini kwake kulikuwa na vita kipindi kile wanamtoa Hosni Mubarak. Kwa hiyo hii GB 64 ndio ilipopita huko. Kuanzia 13, 14, 15 mpaka 16. Na ndio maana hapa National mkuti hata kwenye finali hapa hayupo hapa. Umeelewa? 13, 14 bingwa wa Wydad. Umeelewa? 14, 15 bingwa wa Casablanca. 15, 16 bingwa Mamelodi Sundowns. Ndio Yanga alikuwa anakutana na National anga hizi. Kwa hiyo hii currently hapa Yanga hajawahi kukutana na nani? Na National Al Ahly.
Ambaye National huyu hichi kikosi kilichokuwepo sasa hivi Yanga hajawahi kukutana naye hata mchezaji mmoja. Wale waliokutana nao wale wote washastaafu mpira. Kina Hussein Mubarak hawapo sasa hivi. Sasa hivi wako ni malegend wako kwenye benchi. Labda kama utapangiwa benchi mcheze na malegend. Umeelewa eh? Kwa hiyo mtani mechi bado ni ngumu, anatakiwa isome. Yaani cha msingi na cha umuhimu ninachosisitiza, yaani uongozi wa Yanga ukae na mwalimu wao, umeelewa eh? Wamwambie bwana, muangalie Robertinho anafanya nini. Umeelewa eh? Yaani Gamondi anatakiwa muangalie Robertinho anachezaje na National. Na ikiwezekana baada ya Simba kupata matokeo ya goli 3, huyu Gamondi anatakiwa aende akakae, ikiwezekana akalale hotelini hata na siku 3 na huyu bwana Gamondi, ili aanze kupewa mbinu. Sababu yule bwana anakaa hotelini, unajua anaishi Serena. Kwa hiyo akakae siku 3 aanze kumfundisha bwana, hapa National man nilipita hapa, nilipita pale, nilipita hapa. Lakini akifanya masiala kitakachomkuta mtani kitakuwa ni majanga ya kitaifa. Na sisi hatutokubali, hatuko tayari kumuona Yanga analitia aibu taifa letu. Kwa sababu mimi wasiwasi wangu mkubwa huko kwenye nini? Sio wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga ni wazuri. Umeelewa eh? Wachezaji wa Yanga wote ni wazuri. Yao yao ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Ila anatakiwa apewe maelekezo. Sio kila timu unayokutana nao ni asas. Hii ni national. Umeelewa? Hapa huendi kukutana na Miraji Asmani. Hapa huendi kukutana na Hassan Dilunga. Yani at all the time you going to attack instead of what defending. Unaenda kucheza na Tau, unaenda kucheza na Ocean Shiata. Hawa muda wote wako juu. Unaenda kucheza na Al Maru, unaenda kucheza na Mohamed Gabal. Umeelewa? Kwa hiyo anatakiwa aende kwa step, asipande pande. Kama itatokea atapanda kama anavyopandaga na hivi vimechi vingine hivi, balaa litakalomkuta ni kubwa. Umeelewa eh? Balaa litakalomkuta ni kubwa.
Malizia teacher.
Ndio maana mwalimu wao mimi mfumo wake kama atabadilika kimfumo, mimi Yanga sina wasiwasi. Yanga inawezekana tukaenda naye nini? Tukaenda naye robo finali. Kama atabadilisha mifumo atacheza kiutu uzima, kwa sababu klabu bingwa inachezwa kibingwa bingwa. Lakini akienda na mfumo wake huu, mifumo aliocheza na KMC, mfumo aliocheza na JKT, balaa litakalotokea ni zito. Akija na Belouizdad, umeelewa eh? Akija na Belouizdad vile vile, nao mifumo yao kama National Al. Umeelewa? Sijui umeelewa?
Malizia teacher.
Huyu Medeama ndo balaa tupu. Umeelewa? Anapoenda kukutana na Medeama, Yanga anatakiwa awe na tahadhari kubwa, kwa sababu Medeama mpira wake ni wa kufika, na Yanga mastaa hawahitaji mpira wa kufika wa kukutana. Hapo mimi naliona tatizo kubwa. Kwa hiyo kwenye kundi la Yanga watu wengi wanamchukulia Medeama ndio nani, ndio kibonde, lakini hapa kibonde hapa ni mtani. Yaani namuona mtani, kila mtu anakuja kuchota pointi. Yanga atamaliza na pointi 2 au 5. Anazipata vipi hizi 5? Yanga anaanzia ugenini anapoteza 3. Anashuka na National hapa anakuja anapoteza tena. Au anasuluhu. Atasimama na pointi 1 au 0. Anakwenda na Medeama anapoteza tena juu. Akishuka na Medeama ndo anaweza akamfunga. Atacheza na Belouizdad anasuluhu, anaenda kumaliza na National. Yanga anamaliza na pointi ngapi? Pointi 5. Naona watani tayari wamepamba moto. Hii ni GB 64. Mimi ninaishia hapa kwa leo.